Queen Masanja ambaye alikuwa ni mke wa Dr. Mwaka, and of course maybe bado ni mke wa Dr. Mwaka kwa sababu talaka yake bado hajapatiwa. Siku za hivi karibuni amekuwa akipambana mwenyewe sana katika maisha yake, na kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kuna baadhi ya watu wanaona ama wanahisi haviko sawa na wamemkemea, wamejaribu kumwambia sana kwenye comment, watu wanamsema kwenye comment kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya baada ya kuachwa na mumewe. Nitakuonesha video ambayo aliposti Queen and then tutaangalia comments za watu ambapo walikuwa wakimkemea, lakini pia Queen alikuwa anajibizana nao juu ya hiko walichokuwa kikikemea wao, wakidai kwamba ni uvunjifu wa maadili kwa upande wake. Yani wanaamini Queen ni mtu ambaye anatakiwa kuwa ni wa heshima kweli kweli na si kufanya vitu ambavyo alikuwa anavifanya katika ile video. Sasa tutaitazama hiyo video kwa pamoja and then wewe mwenyewe pia utaniambia, je, Queen yuko sahihi ama aachane na hizo mambo, kwa sababu yeye mwenyewe anadai kwamba anafanya hizo mambo ili aweze kupata kipato cha kuweza kulipa kodi na kuendesha maisha yake kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kusomesha watoto wake, kuwalisha, kuwavisha na kadhalika.
Oi, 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 ay, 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 oi, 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 ay, ay,
Sasa hii ndio video fupi ambayo Queen ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikimuonesha akiwa katika dancing moja matata kwelikweli, na anadansi kwa hisia hasa. Lakini ukiangalia vizuri hapa utagundua Queen alikuwa yuko kazini katika kufanya matangazo ya hizi nguo, kwa sababu Queen kwa muda mrefu kidogo amekuwa ni balozi wa maduka kadhaa ya nguo, amekuwa akienda kuvaa nguo zao na kuzitangaza. Sasa hii video ndo ambayo imezua sokomoko huko katika mitandao ya kijamii. Video hii imeshapata comment 1099 mpaka muda huu hapa. Video imepostiwa Januari 15, lakini watu wamekuwa ni wengi sana walio comment hii video katika hii video, and of course sio kawaida ya watu wengi namna hiyo kucomment, lakini kutokana na wameona kuna kitu cha tofauti ambacho hakipo sawa, wamedrop comment nyingi sana.
oi, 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 ay, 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 ay.
Okay, sasa tukipitia baadhi ya comments chache tu hapa. Kuna mmoja yeye ameandika ujumbe mrefu sana, amemwandikia Queen, and of course Queen amereply katika huu ujumbe ambao ni ushauri. Huyu mtu yeye anamwambia Queen kwamba naomba nikushauri dada, fanya matangazo ya heshima ili uweze kulinda heshima yako kwanza kama mama, lakini pili, kama tunavyokufahamu unaheshimika na ni mpambanaji, usije ukazidisha ukashusha heshima yako. Wewe ukivaa ukigeuka tu unapendeza, so wasikutumie vibaya. Sasa sawa, ni kazi, lakini kuwa na mipaka mwaya, ni ushauri tu, na kama nimekukwaza pole. Ni katika kurekebishana ili tuweze kwenda sawa, na kupenda tu na sina chuki. So hiyo ni moja kati ya comment ya mtu ambaye ametoa dukuduku katika moyo wake juu ya vitu ambavyo Queen Masanja amekuwa akivifanya kwa jina la matangazo ama kwa jina la kutafuta riziki zake yeye mwenyewe. Replies zimekuwa nyingi sana katika hii comment kiukweli. Na moja kati ya reply ambayo nimekutana nayo hapa ni ya Queen Masanja Matangazo. Ni page ya Queen Masanja ambayo inadili na matangazo. Hii page imeandika hivi: kwa vyovyote vile wewe itakusaidia nini? Sikuhusu, hunihusu. Mimi ndio najua nisipojiheshimu inanisaidiaje au inaniangushaje. By the way, nipo Dodoma kwenye mkutano wa chama. So hayo ni majibu ya Queen Masanja baada ya kushauriwa kuweza kujiheshimu katika matangazo ambayo amekuwa akiyafanya, kwa sababu mengine design kama anamvunjia heshima. Kuna huyu anasema kwamba nyie watu wa ushauri huwa siwapendi, mnatoaga ushauri tu hamtoagi hela. Hebu mwacheni mtu atafute hela, raha jipe mwenyewe bwana, ukisubiri kupewa utakufa na stress. Shauri yako, zingatia neno stress. Kwa hiyo watu wengi sana wamempopoa huyo aliyempatia ushauri na kusema kwamba hebu jishauri wewe mwenyewe. Kuna huyo anamwambia kwamba hivi, mshauri wewe kama nani, acha kujipatia umuhimu katika maisha ya watu. Mwingine anasema kwamba hajiheshimu, heshima yake ipi kwani alikuwa nayo? Wewe dada, huyu ni muhuni, na huko kwa mume alitaka talaka ili aje kutonesha maumbile yake huku. Jamani, watu wameandika comment kali nyingine kiasi kwamba sidhani kama zinafaa kuweza kusomwa hapa, lakini kila mmoja ametoa maoni yake juu ya hiki ambacho kinaendelea. Sasa hizo zilikuwa ni reply katika hiyo comment ya huyo mtu mmoja ambaye ameweza kutoa maoni yake hapo, lakini kuna huyu hapa anasema kwamba mbona kama unaanza kuchanganyikiwa jamani, subhanallah. Na yana umri na unayoyafanya kiukweli haviendani.
Kweli Mungu alisema ndoa ni stara. Queen wa kipindi kile na huyu ni watu wawili tofauti. Lakini Queen amemjibu pia huyu, kumradhi msikilizaji, mtazamaji, leo siko vizuri kidogo, mafua ni mengi. Queen akamjibu na kumwambia kwamba we acha tu, mi pia sielewi, wewe pekee ndio unaelewa. Watu wamezungumza, watu wametoa ya moyoni kupitia ukurasa wa Queen na wamemjia live, hakuna aliyejificha. Kuna huyu mwingine anasema kwamba wanawake wengi wa siku hizi hawapendi kumilikiwa, wanapenda uhuru, hata wakiolewa wanaingia katika ndoa kwa kujaribu tu. Baada ya hapo ndoa inavunjika, baadaye akishamaliza mambo yake ndio anakuwa rasmi kuitaka ndoa, maana anakuwa ameshajua baya na zuri kwenye uhuru aliotaka, umri umeenda, anawaza ndoa sasa. Kwa hiyo wenye kutoa kasoro juu ya hiki alichokifanya Queen wametoa, lakini wenye kumtaka endelee kupambana wamemtakia kila la heri pia.
Sasa mbona mmejiweka mpaka huku machoni?
Bibi we kupania.
Kupania vitu vya bure bwana.
Hii inatoa weusi huku.
Yaani weusi lakini sio ndo mpaka uweke kwenye
Haya ni baadhi ya matangazo ambayo Queen amekuwa akiyafanya, and of course yanamuingizia kipato pia, na ndio maana.
Basi ndo hivyo mwenzangu, wewe vumilia tu, maisha ni kuvumilia.
Nitavumilia mpaka lini? Nimechoka.
Usichoke mdogo wangu, vumilia, umesikia? Wewe ukipata tabu zaidi, wewe njoo nyumbani, sawa? Ah, leo niko zangu saluni ya mtaani Dafeti.
Yeah, karibu.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam. Mzima wewe?
Mzima upo?
Nipo mwenzangu. Queen.
Nye fungueni, mbona mnakuwa na mambo ya Kiswahili hivyo mnataka nizalilike? Fungua basi.
Kajalipwa. Hebu mfungulie.
Alafu nawasikia kabisa huko mnaongea. Fungua. Sasa ndo makubaliano gani? Makubaliano ndo alikuwa hivyo.
Sasa unapiga kelele, funga mlango kwanza.
Sasa mimi hapa nishaambiwa niandike barua ya kuomba msamaha. Si umelipwa?
Nani? Funga basi kwanza.
Sasa kulipwa ndio meneja ajui, meneja na ningewataja.
Kuna hela ya bure. Funga mlango bibi wewe. Ungetutaja. Kwani sisi tumekulipa? Ututaja kwa tumekulipa.
Wewe, alikuuliza hivyo nani?
Meneja.
Meneja, kakua na sebuleni.
Kama mimi nimemwambia tu mimi nimejisikia tu kulala kwa sebuleni.
Wanakataza lakini.
Wanakataza ndio. Sasa wewe tumekubaliana saa 12 saa hizi saa 4.
Si ulikuwa unataka hela? Si ulikuwa unataka umetoka hapa kwa mapana 60?
Ah, maji ya baridi saa hizi vipi?
Hey.
Maji ya baridi sasa hivi vipi mwenzetu?
Mwambie. Mwambie.
Sasa mwambie nini?
Sasa maji ya baridi saa hizi atashikwa na ngiri huku sauzi baridi jamani.
Wewe nikwambia kitu kimoja. Mimi na kamera yangu nimeitupa tu. Mimi hapo fanya mpango nirudisha hata 200,000.
Mimi nirudishe hela mimi.
Sasa hakuna kilichofanyika mimi usiku kucha kama nimebeba magunia kwa mgongo wote unaniuma huko. Mama yangu mzazi, yani kila time yani nitafute nitafute sioni. Yaani ukiachia huku naelekea huko choko ni bado kidogo mimi ndio tayari kwa maziwa kunifunika maziwa yale.
Kwa hiyo mmepiga hapo tu.
Yaani muda wote yani mimi yani nini?
Unamtafuta.
Yaani ni tutafutana, sijaiona mambo ya kweli.
Umeiona hiyo umeipata?
Na sasa hivi nimegundua ni bora kitambi cha kiume kuliko kitambi cha mwanamke.
Ndugu yangu jirani umenizalilisha jirani.
Hivi wewe baba umechanganyikiwa? Nikuzalisha hivi wewe umechanganyikiwa wewe?
Jirani umenizalilisha.
Nimechanganyikiwa kwa lipi? Nimefanikiwa?
Wewe.
Nimefanikiwa mimi?
Wewe umefanikiwa?
Jirani, mjinga mpe cheo. Ngoja nimpe cheo na ile bichwa lake likubwa lilokatika nyuma kama limechanjwa na daktari. Ngoja nimpe tu cheo.
Baba pisha.
Nenda.
Muda umeisha.
Sikia mshikaji wangu. Mimi naomba leo tena kwa sababu nishasoma ramani, nishaijua ilipo. Unasikia?
Haya hayo mateso.
Mateso vipi? Mateso pata wote. Nimekwambia punguza tumbo zako na madawa sasa wanapunguza tumbo. Wewe unashinda basi kwenda hata Uturuki huko Afrika Kusini hakuna hospitali za kupunguza matumbo. Sauti. Hamna kitu. Hamna kitu mwanangu, madeni anabeba watu. Huyu malaika. Shida. Usiku kucha mtafute mtafute mwanangu, tafuta tafuta. Ukimwona mtu kavaa dera hivi mkozo kumpendeza, lakini tofauti kabisa nakwambia. Sijafanikiwa na sitaki tena. Na ndio maana nimegundua